Weekend hii hapa Septemba 21 ilikuwa ni ya baraka kweli kweli kwa wakazi wa Mtwara kutokana na Wasafi Festival ilikuwa imepangwa kufanyika pale na Ngwanda sijaona, na watu walijipanga vizuri kweli kweli, wa kuuza korosho waliuza, ili mradi tu wakaone burudani heavy ambayo itatolewa na wasanii walioko kwenye list ya Wasafi Festival kwa pale Mtwara. Sasa habari mbaya ni kwamba Wasafi Festival imehairishwa kufanyika tarehe husika iliyotajwa mwanzo kwa pale mkoani Mtwara, na sababu hizo ambazo zimepelekea hawajaziweka wazi. Wamesema tu ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, lakini watarudi kwa ajili ya kuwapa burudani heavy wakazi wa Mtwara. Na tukaona si mbaya tukija kuzungumza na kuwapa taarifa ndugu zetu wa Mtwara na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu show ikifanyika Mtwara wengine wanaona kupitia TV. So kama ulijiandaa kusacrifice usingizi wako kwa ajili ya kuona show heavy za wasanii, basi you better sleep, kwa sababu haitokuwepo tarehe husika iliyotajwa.
Hivi ukisema nje ya uwezo wetu, si ndio? Kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Hivyo ni sababu gani hizo?
Ni sababu ambayo haiwezi kuepukika, kwa sababu sababu iliyo ndani ya uwezo wako haiwezi kusababisha kitu kutofanyika, kwa sababu unaweza kukidhibiti. It means wameshindwa kudhibiti, kiko nje ya uwezo walionao.
Okay, all in all bana, mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry kupitia E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana hili hapa la Wasafi Festival ambalo tamasha ambalo lilipaswa kufanyika pale mkoani Mtwara, kwa sababu walianza na Ruangwa pale kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na lilifana sana, lilikuwa vizuri sana tamasha hilo ukiangalia.
Kassim Majaliwa, yeah. Wana vibe wale.
Yes, watu na vibe sana, watu walikuwa ni wengi sana walijitokeza. Na yes, Jumamosi hii ilikuwa inategemewa kufanyika pale Mtwara.
Na si ni ukanda ule ule.
Sasa kwa mujibu wa Wasafi Media ambao ndio wamiliki wa tamasha hilo, wameripoti kwamba tamasha hilo halitofanyika na watatoa further notes nini ambacho kitatokea, lakini watatujuza pia ni lini litafanyika Mtwara au kuna mkoa mwingine ambao unafuata kwa wiki ijayo.
Yeah.
Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtash Motors, wauzaji wa magari hawa, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi ambao kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya ujenzi, iweke pendezesha paa lako, wanasema ni dali, si ndio, ndani kwako kupitia product za Magic Builders International, kwa sababu pia wana white skim wall putty ambayo kimsingi inasaidia sana kwa wale ambao kabla ya kupaka rangi hakikisha unatumia hii white skim wall putty ili ukuta wako uwe vizuri sana. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali.
Oh yeah. Wasafi Festival kwa Mtwara huwa inapokelewa vizuri sana, na nilitaka niseme na inakuwaga ni ya mwanzo siku zote.
Na ndio ilianzia, in case you don't know.
Siku zote unavyoanza Mtwara naonaga kama inakuwaga mwanzoni.
Yeah.
Sijui kuipa heshima kwamba ndo sehemu ambayo tulianzia.
Kwa sababu hata ile official wakati inaanza Wasafi Media, mara ya kwanza kabisa tamasha hilo lilifanyika pale Mtwara.
In fact hata Wasafi Lebo msanii wa kwanza kusainiwa alitokea Mtwara.
Alitokea pale Mtwara.
So Mtwara na Wasafi kuna kabondi fulani wanako, sijui unaelewa. So sijui kwa watu ambao wameshauza korosho wanajiandaa kwamba Jumamosi tuende tukamuone Diamond. Natamani kuongea kama wao wanavyoongea. Sidhani kama wameipokea vizuri hii taarifa, kwa sababu mimi nawafahamu Mtwara, tulienda iliyopita, vibe lao lilikuwa kubwa sana, watu hawataki kuelewa la mtu, wanataka kusikiliza burudani heavy, na mapokezi siku zote yanakuwa ni makubwa sana. Akipanda Zuchu, akipanda Mbosso, akipanda Diamond, akipanda Whozu, akipanda, yani wote ambao wanapanda kina happen.
Okay.
Na ule uwanja ni mkubwa, ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM wameandika kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tamasha la Wasafi Festival 2024 lililopangwa kufanyika Mtwara Septemba 21 na Ngwanda sijaona halitaweza kufanyika tarehe husika, na kwa sababu ya upendo mkubwa na mapokezi makubwa ambayo wanamtwara mmekuwa mkituonyesha siku zote, tunaahidi tutarejea na kuwaletea msimu huu mkubwa wa burudani kwa taifa, burudani wa taifa.
Sasa watarejea msimu huu huu au ujao?
So
Ndo hawajaelezea.
sasa ukisema msimu huu hatujui sasa hapo mimi sijajua vizuri kwamba ni msimu huu huu au msimu ukimaanisha kwamba msimu wa Wasafi Festival.
Natamani usome comments. Au msimu ujao.
Umeelewa?
Wananchi wanasema.
Watu bwana, si unajua wapinzani ni wengi, mwingine anakuambia sio
Afu mtu ana mind afuata endagi.
eti hapa Tanzania tamasha ni moja tu, Fiesta. Wazee wa Cuba tushaelewa.
Kwamba Wazee wa Cuba nao wana mambo mengi. Lakini nafikiri inahitaji nguvu ya kutosha kutoa tamko kama hili kwa watu kama Wasafi. Yaani walivyoandika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu na waelewa.
Kuna comment moja anasema hivi, hamjui kwamba kuna watu wamewekeza kibiashara kwa ajili ya tamasha lenu, sasa mnasaidieje hii hasara ya watu? Of course, kama unakumbuka vizuri, Fiesta ilipoahirishwa pale Leaders, kuna watu walikuwa wamenunua nyama kilo nyingi sana kwa ajili ya tamasha husika, na iliahirishwa ni siku yenyewe husika, yani siku kama leo ndo tamasha, leo hiyo ikashindikana tamasha kufanyika, kama unakumbuka vizuri. Na Wasafi Festival leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi ambapo tamasha inabidi lifanyike. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa amewekeza fedha kwa ajili ya biashara ya siku ya kesho, basi amekula hasara kubwa sana. Kama mfano mtu kaagiza ng'ombe kwa ajili ya kuchoma nyama.
Alafu tena sijui labda watu wawe na kawaida ya kupita kuona updates ya kinachoendelea. Kwa mfano mtu hajaingia mtandaoni, kaingia zake chaka kufata vitu vya kuuza kesho, alafu anakuja kusikia baadaye kwamba mbona waliahirisha? Mbona wamesema watakuja kusema ni lini watafanya. Sijui kama huwa wanawaza kutoa hizi taarifa mapema kwa maana ya kuepusha, kwa sababu hata ukitoa siku 3 kabla, mimi naamini kuna watu watakuwa wamepata hasara.
Yeah.
Pesa, mali au muda. Sijui unaelewa? So sijajua, na naamini Wasafi Festival ni kubwa sana.
Okay.
Watu wake ambao wanahusika na hilo tamasha ni watu ambao wana exposure na vitu hivi, so wanaelewa kwamba hata hiyo wamewapa hasara watu. So naamini wana sababu makini sana, yani wana sababu muhimu sana ya kufanya hivyo.
Okay.
Sidhani kama wanaweza wakakurupuka tu kwamba tusiende kule, no. Kunaweza kukawa na sababu.
Sasa unajua wenzetu wana tabia moja kwa wenzetu, ikiwa kuna tamasha linafanyika kama hivi, una compensate. Sasa una compensate vipi? Wale ninachomwaza yule mfanyabiashara ambaye kaenda akakopa pesa sehemu ili aje
Kuuza bidhaa labda ili arudishe ile.
kuuza bidhaa pale arudishe, alafu amenunua zile perishable goods. Bora mchele unaweza ukauweka ukauza tena, lakini nyama, mtu ameshanunua ng'ombe amemchinja, tambua tamasha ni kesho.
So nyama.
Inawezekana mtu ashanunua ng'ombe kamwagiza, amefika pale tayari. Kwa hiyo hata akiuza atauza kwa bei ya hasara, sio pesa ambayo alitegemea yeye.
Ndio maana nimeulizaje Ricky, wamepanga kulifanya lini? Kwa sababu sawa wameahirisha, wanasema mpaka msimu, sijui wanasema msimu watakuja na kwenye na tamasha lingine
Wamesema kwamba ni msimu
msimu tu, hawajasema msimu huu au ujao. Sasa wangekuwa naniliu wazi, yeah.
specific.
Kwamba tutakuja labda tutazunguka mikoa mingine tutakuja, au until next year. Unamwambia mtu kabisa anajua kwamba hii usiitarajie.
Pengine tutapata maelezo zaidi kutoka kwao. Yes, let's keep waiting.
Definitely, kwa sababu hawawezi kusema tu hivyo.
Let's keep waiting tuone nini ambacho kitafanyika zaidi kuhusiana na hili.
Kitatokea. Yeah.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jedi kupitia e-trending ya Rick Media. Yes, endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.